Kama unavyoona tu nyuma yangu ni baadhi ya watu ambao wameweza kukongamana hapa kuweza kuadhimisha siku ya walemavu ama siku ya ulemavu duniani, pamoja kuwaenzi na zile juhudi zao za kujikimu kimaisha. Tukifahamu kwamba katika kaunti ya Kwale tuna jumla ya walemavu 5200 waliohesabiwa hadi kufikia sasa na Baraza la Kitaifa la Walemavu nchini. Lakini kulingana nao wanatuambia katika zile takwimu zao, katika kile idadi ya watu 10% ya hao watu lazima wawe ni walemavu. Na hivyo basi kwa hesabu ya haraka haraka katika kaunti ya Kwale kuna jumla ya walemavu 60,000 ambao kati ukiondoa katika ile hesabu ya walemavu 5,000 basi ni wengi zaidi, karibu 55,000 hawajafikiwa na serikali, ikiwaweka wengi katika njia panda. Na kwa sasa najiunga tu na mshirikishi wa walemavu katika kaunti ya Kwale, Ali Mwalimu, atueleze ni changamoto gani zinazowasibu, huku tukitaraji kwamba tayari ulikuwa washaanza matembezi au walemavu na pengine na serikali ya kaunti ya Kwale, tuweze pia kusikia ni yapi baadaye. Ali Mwalimu, tuko katika matangazo ya runinga ya Citizen moja kwa moja. Hii leo katika hii siku ya leo ina umuhimu gani hasa nyinyi ambao ni walemavu, na tufahamu kwamba wewe hauna uwezo wa kuona?
Kwa majina kwanza naitwa Mwalimu Ali, mshirikishi wa jamii na watu ambao wanaishi na ulemavu katika gatuzi la Kwale. Siku ya leo ni siku maalum katika dunia nzima. Walemavu wote wameweza wamekuja pamoja kusherekea, na haswa makubwa zaidi ni kwamba siku hii imetengwa hii siku kwanza kuonyesha vipawa vyao, pili kuweza kushirikiana katika mawazo, tatu pia kuweza kuangalia ni vipi serikali itaweza kutusaidia zaidi kisera na kimikakati.
Ni changamoto gani ambazo zinawakumba nyinyi kama walemavu katika kaunti ya Kwale? Zipi ambazo changamoto zinawasibu hasa?
Kwa sasa naweza nikasema kwamba tunahitaji kuwa na sera maalum ambayo itakuwa moja kwa moja inaweza kuwalenga watu ambao wanaishi na uwezo maalum.
Sera ya vipi hiyo?
Sera ambayo tunasema disability policy formulations, yani sera ambayo itakuwa kwa ujumla inaweza kuzungumzia kwa upana mikakati, mienendo na taswira kamili ya watu ambao wanaishi na uwezo maalum katika gatuzi la Kwale.
Nafahamu kwamba wewe ni mshirikishi wa hawa walemavu katika kaunti ya Kwale. Je, najua kuna changamoto wengi, kuna wengine pengine hawana uwezo wa kutembea, hawana vile viti vya magurudumu, hawana yale magongo ya kutembelea, wengine miguu ina tabu, wengine kama wewe vile pia una changamoto za kuona, hampati zile vifaa ambavyo vinavyohitajika. Je, vifaa mnavipata Kwale ama ni balaa tu?
Kwa sasa naweza nikasema kwa siku ya leo ni miongoni mwa sababu ambazo kaunti ya Kwale itaweza kuzindua rasmi vifaa hivyo kuweza kuwakabidhi ndugu zetu ambao wanaishi na uwezo maalum ili viweze kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku.
Hali ya biashara iko vipi? Mwaruhusiwa kufanya biashara, mwapewa mikopo na serikali ama wewe hali ni sawa tu? Kwa kila kitu kiko sawa wewe?
Kwa sasa kisheria iko sheria ambayo tunapewa hizo mikopo, lakini tulipendekeza kwamba tunahitaji ile sheria iweze kutengwa mbali na vijana na pamoja na kina mama, iwe tu itasimama masala ya watu ambao wanaishi na uwezo maalum.
Asante Ali Mwalimu. Acha nijiunge na waziri katika kaunti ya Kwale, anajihusisha na masuala ya biashara na masuala ya kijamii kaunti hii. Tueleze jukumu la kaunti ni lipi hasa katika swala zima la kuona kwamba walemavu wanapata haki zao za kimsingi.
Asante sana Bwana Nicky Gitonga. Nafikiri leo tunasherehekea siku ya walemavu duniani, na hii ni pamoja na hizi siku 16 za mshawasha kuhusu masuala tofauti tofauti katika jamii. Leo tuko hapa tukisherehekea siku ya walemavu, na hii ni siku ambayo tunaisherehekea ili kuwaambia wale walemavu ama kuambia dunia kwamba kama serikali ya kaunti tuko pamoja na walemavu, na tuko pamoja kuhakikisha kwamba wanaishi katika jamii kama mtu yeyote yule mwingine ambaye yuko katika kaunti ya Kwale. Na part of the things ambayo tunaweza kufanya kwao, kwanza kuna ile fund ambayo tumeestablish kama serikali ya kaunti ambayo iko na kitengo maalum ya kwamba walemavu wanaweza kupewa. Pili, kuna vifaa ambavyo leo pia tunavizindua ili kupatia mobility ya walemavu wale ambao hawawezi kumove kutoka point A to point B. Tatu, vifaa kama magodoro, vifaa kama wheelchairs, vifaa kama mablanketi na vinginevyo vingi ambavyo leo vitazinduliwa hapa.
Vifaa gani pengine
Chengine ni masuala ya biashara, pia tunawapatia mikopo maalum ya kwa wale ambao ni walemavu waweze kufanya biashara, na program zote za county zina include, kwa sababu hata zile kamati tofauti ambazo zina county tunafanya pia ndani lazima tuhakikishe kwamba kuna mlemavu, na hili ni katika swala lote la kuhakikisha kwamba wanaweza kuhusika katika masuala ya maendeleo katika kaunti yetu.
kama kaunti pengine nyinyi mmefikia walemavu wangapi?
Kama kaunti tumefikia walemavu kama 5,000 wale ambao, kwa sababu tunafanya swala la walemavu aliko entirely kwa county government. Kwa hivyo tunafanya kwa ukaribu zaidi na hili National Council ya Persons with Disability, na tunafanya kazi mpaka na Association of the Physically Disabled of Kenya. Tunafanya kazi katika kupromote pia michezo, kwa sababu sitting volleyball ina mshawasha mzuri katika kaunti ya Kwale, na tuko na representatives ambao wanaenda mpaka nchi za nje, lakini on support ya county government, ili kuhakikisha kwamba pia nao michezo yao inakuwa included katika ile michezo.
Sasa hawa 5,200 ambao wamehesabiwa na Baraza la Kitaifa la Walemavu nchini, sasa kama wameweza kunufaika na huduma kama gani vile tayari washahesabu? Kwa sababu tunafahamu kuna namba kubwa karibu 50,000 na wako huko nje hawajafikiwa. Hawa kidogo wamenufaika vipi?
Hawa kidogo nafikiri katika zile shughuli ambazo nimekuambia ni kati ya zile faida ambazo walemavu wameweza kuzipata, na wale ambao wamehesabiwa wale 5,000 ni kwamba tu wamekuwa officially registered, lakini services zetu kama county government zinafikia wananchi wote bila kuenda kwa hii side ambayo hawa ambao wamekuwa registered na national hiyo council ya persons with disability.
Swali langu la mwisho, kumekuwa na swala la unyanyapaa. Wengi wamekuwa wakificha wale watoto ambao wanakumbwa na changamoto za ulemavu majumbani mwao hawawatoi, na pengine pia ndio maana hiyo idadi imekuwa ndogo. Pengine kama kaunti ama serikali ya kaunti, mna kampeni yoyote ya kuhamasisha jamii ya kwamba si muhimu ama si lazima kuficha mtoto wako, kwamba mtoto akizaliwa kama ni mlemavu haimaanishi yeye ni laana?
Yeah, tunafanya kazi karibu kabisa na shirika moja pale Lungalunga linaitwa Kids Care, na ile shirika tunashirikiana nao kuzungumza na wazazi na walimu na institutions ili kuweza kwanza kuambia kwamba kupata mtoto ambaye ni mlemavu sio laana, na pia tuambie jamii kwamba ulemavu kila mtu anatembea nao, kwa sababu leo unaweza mka mzima, kesho ukawa tayari ni mlemavu. Kwa hivyo watoto wasifichwe, watoto waweze kutoka. Na watoto ambao ni walemavu, ulemavu haimaanishi kwamba mtu hana shughuli ambayo anaweza ifanya. Katika hii masuala ya elimu ya masuala ya ulemavu, basi inasema kwamba mlemavu usimuhurumie. What you are doing, you are supposed to support them ili waweze kufikia malengo yao. Hawa wako na uwezo kama binadamu yeyote yule. Kwa hivyo
Nimesahau swali la mwisho, lakini naona si swali langu la mwisho. Nyinyi mmeajiri watu ambao ni walemavu na pengine wangapi mmeajiri, ama mnasema tu na muonyeshe kwa mfano?
Pengine kwa takwimu tunaweza kuwa hatuna takwimu ambazo ziko specifically, lakini tuko kwa mashirika tofauti tofauti, department tofauti tofauti, walemavu wako ambao tunafanya nao kazi tumewaajiri.
Hamna idadi?
Idadi ipo.
Haya, waziri amesema idadi iko. Asante sana waziri. Nilikuwa nataka kujua ni walemavu 10 ama 15 ambao wameajiriwa, lakini nasema idadi hiyo ataitoa baadaye. Anasema kwamba wanaongoza kwa mfano ya kwamba angalau wanaajiri wale ambao ni walemavu na kuwapatia huduma hitajika kama kuhakikisha kwamba hata wao wanapata mikopo ili kujiendeleza kibiashara badala ya wao kuwa tu katika mitaa na kuombaomba, ili angalau nao waweze kukuzwa kiuchumi na kiujasiriamali. Kwa sasa ni hayo tu, lakini baadaye tutawajuza ni yapi yanaendelea katika mkutano huu ambao bado haujang'wananga kwa sababu bado matembezi yanaendelea katika mji wa Kinango. Baadaye watafika hapa katika shule ya upili ya Kinango. Narudi kwenu studio.